Jumuiya ya Qur'an na Sunna Afrika Mashariki inawaletea.
Yoyote ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu akhatimike katika ibada ya saum, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Waman tasaddaqa bisadaqa, yoyote atakayetoa sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Allah akhatimike na amali kama hii njema, basi dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Kwa hivyo maashira alikhwa, hizi ndizo alama 18 za husnul khatima. Yoyote ambaye atakayepatikiwa na moja katika hizi, basi insha Allah matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwisho mwema anaupata, na atakayepata mwisho mwema pepo. Kwa hivyo ahbab, katika dua zetu twajua nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، ndugu zangu Waislamu, leo tutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokutuwezesha kumaliza sehemu ya tatu na ya mwisho juu ya masala yanayofungamana na alamatu husni al-khatima, alama za mwisho mwema, kutokamana na msururu wa khutba zetu zinazofungamana na masala ya ahkamu aljanais. Kabla ya Jumapili iliyopita, leo ikiwa ni Ijumaa ya tatu, tulianza kueleza husnul khatima, mwisho mwema, maana yake ni nini na sababu ambazo zitakapopatikana sababu kama zile kwa Muislamu zitamwezesha yeye insha Allah kuupata ule mwisho mwema ambao Muislamu akiupata katika mwisho wa hayati yake itakuwa ni bishara njema kwake yeye ya kwenda katika mahali pazuri kwenye maisha ya barzakh na kesho siku ya Kiyama. Leo tuendelea na alama ya 11 na ya 12 miongoni mwa alamatu husni al-khatima, alama za mwisho mwema. Alama ya 11 na alama ya 12, almautu bilharaqi wa dhatu aljamb. Almautu Kufa kwa ajali ya moto akachomeka au sampuli yoyote ya ajali. Wa dhatul jamb, dhatul jamb asli yake ni maradhi yanayosababishwa na majipu kwenye mbavu, wengine wakasema pneumonia, Allahu a'lam. Lakini dhatul jamb kutokamana na wanazuoni wanaeleza ni kwamba ni maradhi yanayosababishwa na majipu kwenye mbavu na ndani ya mwili wa mwanadamu. Na jambo kama hili limepokewa hadithi alipokea al-Imam Malik katika kitabu chake cha Al-Muwatta na al-Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shuhada'u sab'a, wanaokufa kifo cha shuhada huwa ni mashahidi watu saba, siwa al-qatl fi sabilillah, ukiweka kando yule mwenye kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Halafu akataja al-mat'un, mwenye kufa kwa maradhi ya taun. Na tukasema maradhi ya taun ni kila aina ya maradhi ambayo yanayokuja kwa mrupuko ikawa ni sababu ya watu wengi kufa na kuangamia katika maradhi kama yale, hayo ni taun. Walgharaq, na kughariki, sawa kughariki kwa gari accident au sawa kughariki kwa ajali yoyote. Shahidun, pia anayekufa katika hali hiyo ni shahidi. Wa sahibu dhal jamb, na mwenye kufa na maradhi ya majipu kwenye mbavu. Tayib, walmabtun, na mwenye kufa kwa maradhi yanayosababishwa na matumbo ya aina yoyote, akifa hali ya kuwa ni mtu mwema, hiyo tayari ni shahada. Walladhi yamutu tahta alhad, yule anayekufa katika ajali ya kuangukiwa na kitu ya jumba au ajali yoyote ambaye atakayekufa nayo, awe leo wakati kama ule ana iman na ihtisab, ni katika alama za husnul khatima. Walmar'atu tamutu bijum'in shahida, na mwanamke anayekufa kwa mazazi, mwanamke anayekufa kwa ajili ya kuzaa vile vile ni shahida, ni shahidi. Huyo ni katika alama za husnul khatima. Na katika juma iliyopita hadithi ya mwisho tuliyoisema ya kwamba mwanamke ambaye alikufa pamoja na mtoto wake ndani ya tumbo, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mtoto atamvuta yule mama kwa kitovu chake mpaka katika pepo. Kwa hivyo hawa ni katika mashuhada. Na atakayekufa na moja katika maradhi kama haya akawa na iman, ni katika alama ya husnul khatima. Athalith ashar, alama ya 13 min alamat husnul khatima, miongoni mwa alama za husnul khatima, almautu bidai sil, kufa kwa maradhi yanayosababishwa na mapafu. Almautu bidai sil, kufa kwa maradhi ambayo yanayosababishwa kwa mapafu. Kwa hadithi ambayo anaipokea al-Imam Tabarani katika Majma'u al-Zawaid, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alqatlu fi sabilillahi shahada, والنفساء shahada, والحرق shahada, والسل shahada, والبطن shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alqatlu fi sabilillah, mwenye kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, hiyo tayari ni shahada, atakuwa amekufa shahid. Wanufasa, na anayekufa kwa maradhi ya uzazi, shahada hiyo itakuwa kwake ni shahada. Walharaq, na yule anayekufa kwa kuchomeka au kuungua au kwa ajali, itakuwa ni shahada. Wasillu shahada, na anayekufa na maradhi yanayosababishwa na majipu ni shahada. Walbatnu shahada, na anayekufa na maradhi ya tumbo atakuwa vile vile amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa hivyo haya yote ni katika maradhi ambayo ni mazito. Atakayekufa katika maradhi kama haya akawa ana iman na ihtisab na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, ni dalili ya husnul khatima insha Allah. Alama ya 14, almautu fi sabili ad-difa' 'an al-mal almurad ghasbuhu. Almautu fi sabili ad-difa' 'an al-mal, mtu kufa kwa ajili ya Kuihami mali yake. Yoyote ambaye kifo chake kitatokea sababu ameuawa kwa ajili ya kuhami na kuidafi mali yake, yataka kuibiwa, akasimama akaidafi mali yake akauawa, hiyo moja kwa moja itakuwa ni shahada, amekufa shahid. Kwa hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid. Man qutila duna malihi, yoyote atakayeuawa kwa ajili ya kuhifadhi mali yake, au ya kwamba katika riwaya nyingine, man urida maluhu bighairi haq faqatala faqutila fahuwa shahid, yule ambaye atakayenyang'anywa mali yake basi na haki akajitetea kuidafi asinyang'anywe na ni mali yake ya halali akauawa, fahuwa shahidun. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtu asema mtu namna hiyo atakuwa ni shahidi. Kwa hivyo yule Muislamu ambaye atapigana kwa ajili ya kutetea mali yake, yataka kunyang'anywa, kwa ajili ya kuvamiwa nyumba yake, yataka kuibiwa, akapigana mpaka akauawa, akifa atakuwa yeye amekufa shahidi. Jambo jingine miongoni mwa alama za husnul khatima, alama ya 15 na 16, almautu fi sabili din, almautu fi sabili difa an ad-din wan nafs, mtu kufa kwa ajili ya kuihami dini yake na nafsi yake. Yoyote atakayekufa kifo chake kikasababishwa kwa ajili ya kuihami dini yake na kwa ajili ya kuihami nafsi yake, hicho ni kifo cha shahada na ni katika alama ya husnul khatima. Kwa hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid, wa man qutila duna dinihi fahuwa shahid, wa man qutila duna damihi fahuwa shahid. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufa kwa ajili ya kuhifadhi mali yake yeye ni shahidi, na mwenye kufa kwa ajili ya kuhifadhi damu yake yeye ni shahidi, na atakayekufa kwa ajili ya kuhifadhi ahli zake, wamkuja kuvamiwa ndani ya nyumba, la samaha Allah, wa maadui majambazi wakataa kufanya matendo mabaya kwa ahli zake, akajitolea akapambana nao, akapigwa risasi akafa, ni shahada hiyo, na ni katika alama ya husnul khatima insha Allah. Endapo mtu kama yule alikuwa ni mtu mwema na mauti yake alipomjia akawa bado yuko katika istiqama na kuwa na thabati katika haki. Katika hadithi nyingine alipokea al-Imam an-Nasa'i kutoka sahaba Abdullah ibn Abbas, man qutila duna madhlamatihi fahuwa shahid, yoyote ambaye atakufa na kuuawa kwa sababu ya kitu ambacho cha dhulma, kifo cha dhulma cha kudhulumiwa, na yeye akasubiri na kuhtasib, huwa atakuwa amekufa kifo cha nini? Cha shahada. Ni katika alama za husnul khatima insha Allah. Alama ya mwisho kabisa miongoni mwa alama za husnul khatima, almautu ala amalin salih. Almautu ala amalin salih, mtu kufa katika amali salih, amali nzuri. Yeye mauti anamjia yuko katika amali salih, amali yoyote ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni alama miongoni mwa alama za husnul khatima. Kwa hadithi aliyopokea al-Imam Ahmad kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kutaka radhi zake akakhatimika na tamko kama hili, basi dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man sama yawman ibtighaa wajha Allah, yoyote ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu akhatimike katika ibada ya saum, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Waman tasaddaqa bisadaqa, yoyote atakayetoa sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Allah akhatimike na amali kama hii njema, basi dakhala aljanna, ataingia katika pepo.
Kwa hivyo maashira al-ikhwa, hizi ndizo alama 18 za husnul khatima. Yoyote ambaye atakayepatikiwa na moja katika hizi, basi insha Allah matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwisho mwema anaupata, na atakayepata mwisho mwema tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa dhamana kwake yeye ya kwamba ataipata pepo. Kwa hivyo ahbab, katika dua zetu twajua ya kwamba hatukosi kumwomba Mola wetu atupe husnul khatima, mwisho mwema. Na maana ya husnul khatima, na taraji katika khutba ya kwanza tunaizungumza maana ya husnul khatima ni ipi, na vile vile na sababu zitakazompelekea Muislamu kuipata husnul khatima ni zipi. Kwa hivyo ni mimi na wewe Muislamu kukimbia na kufanya kila juhudi sababu kama hizi tuzipate, tuwe ni katika wale watu ambao watakaoipata wakatimike katika ulimwengu huu katika khitma ambao ni mzuri, wende wakaonane na Mola wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza na kufuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah al-wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، خطبة iliyopita tulianza kuzungumza na maudhu yanayofungamana na mwezi huu ambao ni katika ashhurul hurum, mwezi wa Rajab. Tukaeleza kutokamana na riwaya za ahlul ilmi mbalimbali kuhusu mwezi wa Rajab, baina yaliyothubutu na baina yale ambayo yaliyozua. Hatukutosheka, tukaonelea kwamba ni ubora lau yataandikwa katika maandishi kueleza kuhusu hasa ndani ya mwezi wa Rajab na namna gani awam, watu wengi wanaotukulia mwezi kama huu na kufanya baadhi ya ibada ambazo kuitakidi zimo ndani ya Rajab hali ya kuwa hazikuthubutu. Mojawapo ni baadhi ya dua ambazo zilizotegemezwa na hadithi ambazo ni maudhu, hazikuthubutu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, ambazo hadithi kama hizi ni maudhu, si dhaifu, bali ni maudhu kabisa, na utakuta zaenezwa na watu kuzizungumza na watu kuziombea dua, watu wakaitakidi kwamba ni katika dua ya Rajab ambayo yafaa kusoma. Na bil asafi shadid ikawa ni jambo ambalo halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah tunapenda kuwajulisha kwamba masala haya tumeandika kwa urefu kwenye darasa katika mihadhara au katika jarida letu la leo la Al-Huda ambalo mtalipata nje hapa. Twazungumza kuhusu suala kama hili la Rajab na vile vile adabu za dua. Wakati tunapoomba dua tuna baadhi ya akhta nyingi ambazo twazifanya, na ndio ukaona dua zetu huwa imma hazipandi au imma zina kasoro, kwa sababu ya kwamba adabu dua hatuzijui. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jifunze adabu za dua kutokamana na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokufundisha, na haya yote biidhnillah utayapata katika jarida letu la kila wiki la Al-Huda. Jambo la pili ambalo nilikuwa napenda kuwatanabahisha, wakati mmoja tulizungumza hapa ya kwamba kuna ndugu zetu jazahumullahu khairan, wamejenga msikiti katika uwanja wa Kongowea Mbaraki ambao uko katikati ya mji, na pale kuna wanafunzi wa shule wajasali na majirani, na ni sehemu ambayo haina msikiti karibu. Msikiti uko katika hali ya kumalizika.
Lakini tabu kubwa ambayo iliyoko ni uwezo wa kumaliza. Umesimama na watakaniwa kumalizwa Ramadhani, watu waswali kabla au kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ahlul khair, twawaombe ya kwamba wende wakauangalia msikiti kama ule, na wenyewe watawapata mahali kama pale, wajaribu kuusaidia nyumba kama ile imalizike, watu wafanye ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye atamjengea Mola wake nyumba katika ardhi, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Ahbab, haya ndiyo muhimu ya watu kukumbushana. Mwisho, kuna moja katika maratibu wetu ambaye hakika hali yake ni taabani, na tuswali naye Juma na jamaa. Hali yake tumekwenda kumwangalia hairidhishi, na atakaniwa ala hospitali kwa ajili ya matibabu, na yeye mwenyewe hali yake na watu wake ni madhaifu kiasi cha kwamba endapo hatashughulikiwa basi hali yake itazidi kuzorota. Kwa hivyo tukaonelea kwamba katika siku hii ya leo baada salati aljumaa, kwa dharura tutamchangia ili ya kwamba kumsaidia kwamba ende akapate matibabu hospitali, hali yake ya siha iimarike, turudi naye. Kwamba yule ambaye yote atakayekundukiwa na kuwa na chochote ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia, basi atoe, na jaza yake atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tunaona kwamba hapa pana harusi, tutaraji harusi ya kheri, lakini tutawakumbusha wenye harusi hapa msikitini pana nidhamu. Kwa hivyo mtatusamehe, na nidhamu ya msikiti haturuhusu kupiga photograph picha wala kuchukuliwa video wakati wa nikaa. Kwa hivyo tuwapa radhi wale watu ambao watakuwa wenye kutekeleza harusi kama hii, wakati mtakapotekeleza na mpaka kumaliza, haturuhusu photograph picha wala video camera. Aqim as-salat.